أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا.
الله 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 الله
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا. فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات.
الله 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 أكبر. الله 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 الله
إن الله عليم بما يصنعون. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا.
الله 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 الله.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها.
يلا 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 يلا.
كذلك النشور.
ساعة.
كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
لا إله إلا الله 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 الله.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
تكبير. صلوا على النبي.
وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. صدق الله العظيم.
Watu wakubwa wana mambo yao, kisha salimia kuna ijaza. Naomba babake asimame. Sheikh Mridi, unaona huyu ni babake. Lakini bahati nzuri sisi tulikuwa mlipokuwa mmetukuta hatupo, tulienda kwenye dua. Kule dua ilikuwa ni kwa mjomba wangu. Lakini bahati nzuri nilipata kuwaarifisha huyu mtoto ni akiwa Dar es Salaam, mimi naringa kwa sababu ni wa Baura. Lakini asili ya Baura ina watu wakubwa. Huyu baba yake, babu yake alikuwa mufti Sheikh Ahmed bin Juma, akija ndio mtu alikuwa anamtegemea kusoma. Umeelewa eh? Kwa hivi ni vizazi ambavyo vinarithishwa. Lakini mimi hapa nakaa Baura, unajua nakuja naondoka, babake nikiulizia na mimi nilikuwa natafuta ni yupi, leo ndio nimemuona, lillahi alhamd. Kaa baba. Sio kwamba mimi yeye ananifahamu, lakini mimi kwa wingi wa watu. Lakini nimetokea kumpenda mtoto Ashraf mwenyewe ni shahidi. Nikienda namtembelea kama mwanangu kwa sababu ninaringia Baura. Kwa hiyo asili Sheikh Ramadhani Sungu katoka hapa. Kuna msomaji mkubwa anaitwa Boki, baba yake katoka hapa. Kwa hivyo nika kijiji kadogo, lakini walillahi alhamd kana habari hizo ambazo nadhani hazitokufa. Kuna bahati nzuri, kuna kitu hapa nimefurahi. Sheikh Hassan, naomba usimame, maanake nahisi kesho kutakuwa na watu wakubwa, sintopata fursa hiyo. Umeona msikiti huu, kesho utaulizwa. Hao watoto wote hao ni wa kwako. Na kulikuwa kuna jambo shekhe hapa sifichi, kulikuwa kunatoka jambo, watoto wakitoka hapo wanaenda kwa Sheikh Ramadhan Sungu. Kulikuwa kisehemu kidogo kimsikiti cha zamani, ilipoingia kujengwa msikiti huu kukaingia fitina, sisabu siwezi kuficha. Sasa hivi mwaka jana kwa dua za wakubwa ndo amerudi huyu bwana, lakini mimi sijakuruhusu ukae bwana. Huyu mzee ana ijaza kubwa, Akitoka hapa anakwenda ng'ambo kusomesha, akitoka hapa anakwenda ng'ambo kusomesha. Lakini nilichofurahi leo ni kuona wale watoto. Hapo wale watoto wanamshangaa mtoto mwenzao, walikuwa wanacheza nao. Sasa dhima iko kwako shekhe, dhima iko kwako. Aya, basi kaa. Nyinyi mnasoma msomi? Mnasoma wapi?
Babake Abdul.
Kiti hiki kikifungwa tutakuwa tumeulizwa. Na sasa naomba kitu kimoja. Hizi taa, kuna mtu mkubwa alinihusia, taa zisisimike usiku moja kwa moja, moja kwa moja, mchana tu labda naweza kuzimika. Kwa hiyo wewe babaka Abdul Fattah kumbe naye yumo, mimi sijui kwa kweli, Baura ni kwetu, lakini naweza kuja kuulizwa baadaye. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasherehesha kwa sababu leo kuna watu wakubwa, na nyinyi kaeni vizuri sasa mstari kwamba kaeni vizuri. Ashasoma mtoto mwenzenu na mmeshaona mabadiliko yakoje, na nyinyi muone kwamba na uchungu wa kufanya hiyo. Inshallah. Endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi niko kinyume kidogo na Alhaji hapa, maneno yake mazuri matamu yamenifurahisha na yametufurahisha. Baura ndio hii tunayoishuhudia. Baura ina asili. Baura kufanya vizuri si ajabu. Kwa hiyo sisi tunajivunia, lakini ni washauri kitu kama kitafaa, na nadhani kinafaa. Abdul Fattah ndio huyu anaitwa Abdul Fattah aliyesoma eh? Huu ni mwiko, sio mwiko yule, maana haitakiwi mwiko kwa maana ule unaochongwa ule. Sikuna ile uchongo huu mwiko. Nimeona hapa ametunzwa sana yeye. Mchongaji mwiko yupo hapa au hayupo? Aliyechonga mwiko yupo hayupo? Al-Arabu wewe unajua yupo hayupo? Yupo. Kwa nini hajatunzwa huyu? Nimwombe baba yake Abdul Fattah aanze, atuanzie, amtunze. Na wewe umetunza pia, nimemwona umemtunza Abdul Fattah. Kachongwa yule. Usione vinaelea bali vimefanywaje? Vimeundwa. Hebu njoo mtunze yule aliyetengeneza huu mwiko. Mpaka leo tunapikia chakula hatuungui mkono. Tunaye hapa shekhe wetu aliyetengeneza hili jambo. Unajua tukienda hivyo tutakuwa tunakwenda sawa. Hata yale mashindano yanafanyika kule mjini, mimi nashauri kila siku. Yanafanyika mashindano yale, anachukua nyumba nzima, gari, yule aliyesoma. Lakini mwalimu maskini Mungu hata hajawekwa sehemu ya kukaa nzuri. Kaachwa tu, sio kakaa wapi huko na hawa waliokaa nao. Kwa hiyo mzigo uja hapa. Sianzi hapa, hakifanyiki chochote. Na nasikia kinyasi anasema hasomi. Hakifanyiki chochote mpaka kieleweka, alafu tuendelee na mambo mengine. Al-Arabu nakusubiri wewe. Babaka Abdul Fattah. Mashaallah. Na wengineo tushambulie. Kai mevunai hai mevu ihari akumbe mevu ni hari nyalo na hara choli ngise ni hari bose agine shanga kikawe ki hari jolo kazineka simo sivyo boe.
Nyalo. Nyalo. Sasa wanyalo. Nyalo.
Nani uko tayari kwenda na yeye baada ya kumaliza shule na nini? Nani uko tayari huko? Ani wewe uko tayari unaangalia mwenzako ndio uko tayari? Anaona nyinyi nyota hamtaki basi, hamna shida. Atasoma leo ndio aje hapa, aje hapa. Njoo. Njoo kae muelekee Abdul Fattah. Hatusemi Abdul Fattah kutia makosa, lakini wewe muelekee hapo. Mashaallah. Nyinyi mnasema mapacha eh? Mashaallah. Baura hiyo. Hawa wanasoma mapacha. Mapacha ni mapacha. Mmoja mmoja. Basi wewe dakika mbili, dakika mbili, hamna shida. Ili tuendelee na mambo mengine inshallah. Sio hivyo Sheikh Ashraf, hauna hari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، وهو على كل شيء قدير. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، لا نفرق بين أحد من رسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. صدق الله العلي العظيم.
Sijaona mwalimu wake anatunzwa. Jamani, mimi na tabia mbaya, mnivumilie. Sijaona mwalimu wake anatunzwa. Mwalimu yuko wapi?
Babake na Abdul Fatah hajatunzwa. Kama sote tutakuwa tuko tayari.
Alhaji kaenda kampa.
Akaenda kumpa mzigo. Mwalimu, wewe uliosoma Qur'an, na wewe mpelekee mzigo mzee aliyokufundisha. Kamtunze mwalimu, tunze mwalimu.
Fagilia mfukoni.
Wewe vuta yoyote tu, hata ikija nyekundu ya njano, wewe tunza hiyo hiyo. Haya baba, twende.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون والطور سينين. والتين والزيتون والطور سينين وهذا البلد الأمين.
Allah.
وهذا البلد الأمين.
طيب طيب.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah Allah Allah.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Ndogo. Sasa natoka ndogo ndogo.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
طيب. Desti unakamata.
فما يكذبك بعد بالدين.
Allah Allah. Masha Allah.
Mashallah.
أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم.
فسبح بحمد ربك فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم.
Allah.
أعوذ الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Sana hela za Alhaji.
Asante.
Nafurahisha sana.
ألم يجدك يتيما فآوى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى
Allah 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 Allah.
ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ألم يجدك يتيما فآوى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك عائلا فأغنى. ووجدك ضائلا فأغنى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin. Sheikh Mridi, Sheikh Debe, Sheikh Ashraf, una kazi kubwa. Umeiona kazi? Sasa hiyo kazi naiona wewe pamoja na mimi. Walillahi alhamdu, mimi niseme leo ni siku kubwa sana kwangu. Sasa sijui kama wengine wanaweza kaiona. Huyu aliyosoma ni mjomba wangu. Hebu simama. Ni mjomba wangu, mtoto wa dada yangu. Lakini kila mwaka akija mwana mjomba, mimi nataka kusoma. Sasa huyu anatakiwa mimi kama asiposoma mimi basi itakuwa ni mtihani kwangu mimi. Atatoka kwa Ashrafu ataenda kwa, atatoka kwa Laja atakwenda kwa Ashrafu. Kwa hiyo na ni mtu ambaye nimempenda katika tawabu za kunisaidia kazi zangu. Ni mtoto wa Sheikh Abubakar. Labda niseme hivi kwa kifupi. Kwa hivyo Sheikh Debe, umeniita faragha leo, lakini najua ulikuwa unanitemea mate. Shughuli hii umeniambia ni kubwa, sina sababu ya kuficha, watu waliona wananong'oneza. Shughuli hii ni kubwa, shughuli hii haitakiwi kufa. Sasa wakiwepo hawa itakufa tena. Umenielewa Sheikh? Singoja nimpe na huyu na afu nitamwarifisha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Utamaliza hela za haji, utamaliza hela zako za haji.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه
Haji wewe leo toa
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Allah
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Haji, msikie bahati
بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
Naomba hebu simama, wewe unafanana na mimi, wanasema sana unafanana na mimi. Sijui kama unafanana kweli, hebu simama. Sijui kama unafanana. Umesikia anapohema? Umesikia anapohema? Ni jaza, hakuamini kama mwanae anaweza kufanya vitu hivi.
Habari ndio hiyo, kidebe kakosa. Kwa hiyo ni mtoto wake, walillahi alhamdu, anafanya vitu hivi. Wallahi leo ni nuru, kwa sababu hivi vitu hatukuvitegemea. Sheikh Muridi, wallahi leo ni siku ya bahati kubwa, kwa sababu hii ni familia, na mimi wala sijui, na hata yeye baba yake hajui kama iko hivi. Kwa hiyo yuko kwa Sheikh Bashiru pale na anatawassul kwa vitu hivi. Kwa hiyo dua zenu inshallah zitaleta kubuli kwa ajili ya jambo hili liweze kunyooka. Lakini labda nimeambiwa na mwalimu wake atabaruku kidogo, basi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
wallahi Sheikh Samai kama hivi, uongo mesanya. Lakini inawezekana pengine hawana habari au kuna habari au kulifungwa, mimi siwezi kujua. Wallahi leo baada ya kutangaza kule jambo watu wameitikia. Na siku zote ukiangalia shule yenye watoto unaangalia hao wana baraka kubwa. Sisi tusiangalie wazee, sisi samai wote tunatangulizana watu 10, 7 basi. Lakini hao wameitikia, wamekaa katika utulivu, ni jambo la kushukuru. Na nilichoshukuru mimi ni kuadhimisha familia yetu. Mimi lazima niseme, hata kama niseme najisifu, ile familia yetu kuonekana kwamba hiki kizazi bado kipo. Wataongea mashehe hizi habari za kujua kwamba ikoje. Lakini kasoma mjomba wangu, kasoma mwanangu, ambao ni vitu mimi sikuvitegemea. Lakini nitaomba sana mtuombee dua hivi vizazi viweze kuwa na uwepo mzuri wa kuendelea mbele, na hiki kijiji kisiweze kurudi nyuma katika mazingira. Kwa hivyo lakini nasema kitu kimoja, babake Abdul Fattah, naomba uwe karibu sana na Sheikh Ashraf. Sheikh Ashraf, naomba ushauri mkubwa mpe yule bwana, ushauri ule wa kufanya nini na kufanikiwa kivipi. Kwa hivyo naomba tumalizie Qur'ani hizi tuendelee. Kuna
Soma kidogo.
Soma kidogo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dakika 5.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
طيب.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
الله وذكرى للمؤمنين. بعد
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
sawa.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Nimeenda kuiba.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك
Ndio. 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 Allah Allah.
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. صدق الله مولانا العظيم.
Huyu ni mwalimu.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان
لا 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 لا.
ولا تجعل في قلوبنا غلا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رءوف رحيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا
Asore mtume kipande hiko.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Allah.
Namaliza. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد
Allah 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 Akbar.
ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Arab, mpenzi wetu na mpenzi wa samai, yeye anasema kwamba kabla samai haijatendwa watu wapate raghba, watamanishwe angalau kwa dakika 2-5, ili watu wajue samai ni nini. Mwingine anajua samai ni kupiga hii miluzi na hizo dufu na hivi na vile, lakini tunaye mwanachuoni wetu hapa ambaye yeye ni mcha Mungu sana, hapendi kuongea, lakini tumsumbue. Habibi, tukuombe kabla hatujafanya samai utupe faida ya samai nini, na nyinyi mmeichukua wapi, ilikuwaje kukawa na samai? Kisha baada hapo nadhani kasida mbili, sauti mbili zinatosha. Kisha baada ya mwisho tarehemu inshallah, thawabu zote ziende huko. Jamani, tuwe makini kusikiliza samai ni nini, ambao tuko ndani na ambao wako nje inshallah. Habibi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almahmudi bikulli hamdi wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ulul fadli wa majdi. Shekhe Idebe, umenipa jambo kubwa sana, na ukiangalia kwa umri wangu na ilmu niliokuwa nayo, nisimame mbele yako, mbele ya mashekhe wengine, alafu nielezee jambo ambalo ni kubwa, jambo ambalo tumelikuta kutoka kwa wazee wetu tukalipokea, leo tunaendelea nalo. Huenda ikawa pia kwa umri wangu sikubahatika kuambiwa samai ni nini. Kwa huu umri niliokuwa nao, huenda ikawa sikubahatika samai ni nini, lakini kwa vile mmenitaka nizungumze japo dakika mbili, basi nisome hii aya, huenda ikawa samai ikapatikana humo ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Malengo ya kuitaja aya hii ni kugusia hapo wa atharahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayehuyi mfu wanaokufa, kisha akatuandikia yale ambayo yote tunayo yatanguliza. Kila unalolifanya mwanadamu unaandikiwa, lakini haitoshi hapo, wa atharahum, na yale wanadamu wanaoyaacha nyuma, badala ya yeye kuondoka, yale yanayobaki nyuma ndio hii samai. Tujiulizeni sisi sote, na mimi nijiulize. Ukimwangalia Sheikh Muhammad Ayub wakati anafanya ile kazi, umri wake mpaka kufa, utaona ni umri mdogo tu. Ukija kwa Sheikh Suleimani, Sheikh Shabani, umri ni mdogo tu, na huenda yale walioyatanguliza wakati wako hai wamepata ilmu mpaka kufa kwao ni wametanguliza mambo madogo tu, lakini kilichobaki kikubwa nini? Athari. Athari ndiyo kitu kikubwa sana sisi wanadamu tunatakiwa tukieke, kwa sababu huenda ikawa wengine maisha yetu ya kuishi katika makaburi ni muda mrefu sana kuliko wakati wa kuishi katika uhai wako. Kwa hiyo samai tumeipata wa atharahum, na wanazuoni wanapofanya jambo basi wao ni warithi wa mitume, kuwa wamefanya wanazuoni wakubwa, ijapokuwa hatukupadika kuambiwa samai ni nini, lakini tutosheke kuwa athari zao ndio hizi ambazo zina manufaa makubwa kuliko yale ambayo walioyatanguliza. Kwa hiyo mimi sichukue muda mrefu sana, na shekhe kasema mimi sio mzungumzaji, na kweli sio mzungumzaji, lakini athari ndugu zangu zinatafutwa, athari zinatafutwa. Ufanye amali utakuwa umeitafuta, umetoa utakuwa umeitafuta, kama umeandaa watoto kama hivi. Shekhe kasema hapa, Alhaji Lutu kasema tangu mwaka 1960 haya mambo yapo, si ndio? Ni wazee wameweka nini athari zao. Kwa hiyo nao wametayarishwa kina Alhaji Lutu, wakiondoka Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, wapo vijana pia nao wameanza kutayarishwa. Kwa hiyo ni athari hiyo. Kwa hiyo athari yoyote lazima itafutwe, iwe ni ilmu, iwe ni mtoto, iwe ni mali, lazima ifanyaje? Uwezi ukapata athari kwa kutaka wewe mwenyewe tu, umeamka asubuhi tayari kila kitu, haiwezekani. Sharti uwe na maandalizi. Tusipofanya maandalizi tutakuwa kama yule jamaa mmoja anaitwa Abdalla Kipofu. Samanini kama kuna Abdalla Kipofu, ni mfano tu, sio kama namwambia yeye ndio inamuhusu. Huyu bwana alipewa neema, lakini hakuijua athari yake ni nini baadaye. Huyu bwana kapewa neema ya usiha kabisa ya mwili mzima, afya. Yule bwana anatoka sehemu anayoishi anaenda sehemu kwenye mbali huko mjini mjini, anaomba ajifanya kipofu. Kulikuwa na shekhe mmoja, ile jambo linamuudhi, akamuita, bwana we Abdallah, mbona unajifanya kipofu aliyakuwa wewe ni mzima? Yule bwana asema, mimi Mwenyezi Mungu akunijalia neema. Asema, neema gani bwana? Neema ya uzima namna hii, waweza ukashika jembe ukalima na nini.
Asema kila ninavyopanga mipango haikai. Akaambiwa basi njoo mimi nitakupa ngamia huyu mmoja, uanzie huo mfugaji wewe. Wakapatana vizuri, lakini wakati wa kukabidhiana ilikuwa ni wakati wa swala alfajiri. Tukimaliza swala alfajiri, basi twende nyumbani nikakukabidhi. Yule bwana ile alfajiri alivyokuwa anapupa nayo, katoka ile alfajiri ya uongo ile, kashafika kwa yule bwana yule shekhe, kagonga, bwana nani? Mimi Abdallah. Abdallah nani? Maarufu ni Kipofu. Mimi Abdallah Kipofu. Saa hizi bwana sema, hey, shekhe umepitiwa, saa hizi tayari alfajiri kumepambazuka. Shekhe amwambia hapana bwana Abdallah, bado. Asa basi mimi nakaa hapa na kusubiri. Abdallah amwambia haya kaa. Shekhe akakaa mpaka ufika wakati wa alfajiri, atoka muona Abdallah kakaa pale. Wakaongozana waendea zao msikitini. Lakini yule Abdallah ana maneno asema, shekhe, kwa nini mwanadamu anapokuwa anaitaka neema ya mwenzie kwa pupa, ile neema akiipata yamharibikia? Shekhe amwambia Abdallah, mbona wazungumza maneno makubwa? Hayo maneno yatoka mdomoni au yanatoka ndani ya moyo wako? Asema sijui. Asema basi sitokujibu mpaka nijue haya maneno yanatoka moyoni au ndani ya limi zako tu. Kaenda mpaka msikitini, wamemaliza kuswali kwa ile pupa yake. Yule Abdallah akatoka kabla hata nyiradi, kutoka zake nje. Sasa shekhe afuta nyiradi zake, zikaisha zile za jamaa, kaja za kwake. Sasa Abdallah kakaa sasa na mlango pale, shekhe akipiga jicho kule nje, Abdallah amwambia shehe hivi, muda muda muda. Basi shekhe akatoka amwambia Abdallah, vipi, mbona umekuwa msumbufu namna hii na pupa ya nini hii dunia tu? Asema la, sijui pupa inatoka wapi. Wakaelekea mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, yule bwana alikuwa na zizi kubwa la ngamia. Abdallah asema huyu hapa nipe. Ambia mimi ndio nitakaye kuchagulia. Basi akaenda mchagulia ngamia mmoja mwekundu akampa. Lakini akamwambia Abdallah, subiri, mimi nachukua ngamia wengine 59, leo nenda kuwagaia wengine kama wewe. Natoka nitamwaita watu nitawapa. Basi akachukua ngamia 59, Abdallah anachunga mmoja tangulia mbele, yule shekhe yuko nyuma na 59. Abdallah alipofika sehemu akasimama, anambia shekhe, sasa itakuwa sitaonekana kama hatuna akili, mimi nimetangulia mbele na ngamia mmoja, wewe huku nyuma una kundi, kwani wamekuomba? Wasema haja kuomba. Sasa ungea mimi angalau 9 basi niwe na 10. Shekhe ashajua yule ni shekhe ambaye ni wali, akampa 9. Akaa Abdallah ana 10. Umefika mpaka kwenye njia panda, Abdallah amwambia bwana shekhe, wewe nenda zako kwako, mimi naelekea huku kuna maskini na mafakiri kule nitawapa na wao. Basi shekhe yule Abdallah amwambia, bwana shekhe, hawa wote nipe mimi, angalau na mimi niwe najiwezaweza, hawa 10 aweza ikatokea vyovyote nikafilisika saa hizi. Karudi tena kuomba. Shekhe amwambia tosheka, si nilikuahidi mmoja, nimekupa 9, sasa hivi una ngapi? 10. Basi katika kumalumbano yule wali akaamua kumpa na wale. Sasa katika ile pukurushani akaangusha kichupa kimoja hivi chini. Shekhe akakichukua kwa taadhima kubwa sana, ikasa astaghfirullah astaghfirullah, sema maneno ya Mwenyezi Mungu, la ilaha illallah. Abdallah akajua kile kichupa kile kina habari, akamuuliza, bwana shekhe, mbona hicho kichupa unachukua taadhima? Asema hii ni neema kanipa Mwenyezi Mungu. Hii neema amenipa nani? Mwenyezi Mungu. Nikiangalia na jicho moja ili la kulia, la kushoto na fumba, basi naona hazina zote za Mwenyezi Mungu zilizo katika ardhi. Basi yule bwana asema na mimi nitaka nione. Ambia hii neema yangu kanipa Mungu. Asema hakuna. Kamshika hivi sasa nimekuwa vita. Sheikh amwambia haya basi Mwenyezi Mungu umjalilie huyo Abdallah aone. Kafumba jicho akaona. Asema nataka nione na ile la kushoto. Ambia kanuni hii waangalia na kulia, ukiangalia la kushoto utakuwa kipofu. Mimi ndo ninavyojua elimu yake, kuangalia kwa jicho moja tu tena la kulia. Asema potelea mbali nikiwa kipofu, mimi nataka nione. Basi kadharubu, ambia utakuwa kipofu. Sasa potelea mbali bwana, wataka nsione tu. Basi akamwambia haya, fumba hilo jicho lako la kulia. Abdallah kuangalia na kicho la kushoto, macho yote yamekuwa kipofu.
Sasa shekhe amwambia, sasa Abdallah, lile ulomuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kakupa. Kumbe yale maneno yote unayozungumza yatoka moyoni, sio mdomoni. Basi wewe kaa hapa njia panda uombe, mimi nipe ngamia wangu 60 nikawape watu wengine. Kwa hiyo athari ndugu zangu yatafutwa. Ukikaa kilele mama kweli hutoipata athari yoyote, utaondoka duniani utazungumzwa vibaya. Kwa hiyo tuliopokea katika samai, samai ni maneno ambayo yametungwa kutoka kwa watu wema, watu ambao wameiweka hiyo samai kwa nia hiyo walioiweka, lengo ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ala tu ndo zimebadilika. Kwa hiyo kama kuna ziada ya samai, mimi kwa kweli sikuipata, ila tu najua ni athari zimewekwa na watu wema. Kwa hiyo inshallah tuendeleeni na samai, ni athari za mashehe wetu, watu wema, mawadii waliokuwa wema. Inshallah kwa haya machache shekhe,
Mashaallah.
ni radhi, maana sio mzungumzaji kwa kweli.
Mashaallah. Asante jazakallah.
Inshallah kheri.
Oh, habibi. Jazakallahu khair.
Jamani, huyu mtu anapofanya hivi hata haistahili anachokifanya. Anachokifanya hiki siyo sahihi. Niwaambieni, huyu kwa taarifa tumefahamiana siku hii, lakini hata hivi mimi niseme sitaona kama mtu wa kawaida wallahi, lakini mimi baada ya siku ile kumuona basi nilimshiba. Na hata watoto wangu wakati nawaambia kuna mtu fulani anasema yule alisimama Kibaha, ndio hivi hivi anaongea kwa muktasari. Lakini ukiambia Sheikh Suleiman Mbwana kwamba ni mtoto wake ametoa, hao kina Bakari wote hao kina Kideba hao ndio wamefundishwa wazi. Sasa huyu ni mdogo, mtoto wa Sheikh Suleiman Mbwana. Mashekhe wakubwa hao walikuwa Tanga huko Saharau.
Yule kisisi ni mwanaye.
Kisisi yule, huyu ni mwanaye,
Huyu ndo baba.
huyu ndo baba, yule ndo mtoto aliyekuja mwaka jana.
Ni mwana.
Sasa hebu tuangalieni, sio mtu mdogo, anakwenda anawashikeni mkono. Kwa hiyo huyu ni yani, huyu wewe kielimu unamhitaji kwa kufafanua babu ndio maana yake kielimu.
Baba.
Kwa hiyo sio mtu mdogo. Unakuwa Sheikh Suleiman Mbwana, tulipokuwa na nzuri Muhammad Bakari kule, tunaenda kuzuri kule. Sasa ile ingekuwa ni mtu mwingine, chana na mimi bwana, mimi uko mkubwa bwana, wewe utanifanya nini? Ndivyo ilikuwa inatakiwa afanye hivyo, lakini angalia mwejikunja nakubali. Shekhe, mimi wewe mimi nitatoka tu, nitakuja, nitakwenda Kondoa. Sasa tumsalie Mtume. Wallahi sija kitu wewe nitakuona. Basi kuna athari ya kutokuona, na huyu kakitoa leo hivyo hivyo. Kwa hiyo kitu kikuta athari yake, kubali athari, sio nataka mpaka uone. Katoa kisa kizuri cha Ashraf. Wakati Nabii Musa anataka kuona, basi aambie uone madhara yake akayapata, si muda wake wa kuelezea. Kwa bwana Idi ulikuwepo. Kwa hiyo imefanana na huyu bwana. Na huyu anapoongea bwana Arabu ndi hivi hivi, hata kule dakika 5, lakini anafidisha kitu. Basi haya sawa. Lakini basi mimi nimemfaidi kuliko wewe sasa wewe unajua. Kwa hivyo kama ulimuona, nilikuwa na hofu tu na wanangu wasije
Na mimi namjua kabla yake.
nilichokuwa na hofu wasije kumharibia tu. Basi tuende na samaki, kila mtu atasema namjua kabla yake.
Lakum bushra.
Yaani wewe si
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya لكم بشرى الإجابة والقبول من المولى بواسطة الرسول. دعا داعي العناية فاستجبتم وبادرتم إلى الفضل الجزيل. وصلتم فاجتمعتم واتصلتم فكان الوصل فائدة الوصول من السلف الذين بهم بلغتم مقاما عز في المجد الأثيل. ألا يا مرحبا أهلا وسهلا بكم يا نسل طه والبتول. سألت الله يكرمكم جميعا وكل الوافدين بكل سول. ألا يا مرتضي ويحب منكم ويتحفكم بإحسان وطول ويهديكم صراطا مستقيما ويظهر فيكم سر الوصول. ويجمعكم على التقوى ويحيي بكم سير الجهابذة الفحول من السلف الذين بهم بلغتم مقاما عز في المجد الأثيل. والحمد لله رب العالمين.
Kizaya sawa samaini dawa imejaribiwa ya Rabba ya Rabba ya Rabba, lakini ataka mtu asoshaka ndio atapoa. Ya Rabba ya Rabba ya Rabba. Nyimbo zilo tamu uondosha hamu na ikitiwa ya Rabba ya Rabba ya Rabba, ewe somo yangu shika yaya yangu ntayokwambia ya Rabba ya Rabba ya Rabba. Udikilia twarighopokea na nyoyo kutoa ya Rabba ya Rabba ya Rabba, nalo mjuzi wallahi hawezi kufahamikiwa ya Rabba ya Rabba ya Rabba. Siri ya hakika nawambia shika ndio asifiwa ya Rabba ya Rabba ya Rabba, swala na salamu zende kwa imamu alochaguliwa ya Rabba ya Rabba ya Rabba.
Allahumma usil ma qara'nahu min al-Qur'ani al-Karim wa salatu ala nabi ila habdika al-marhumin
Majina yale ndio
Sheikh Muhammad bin Ayub, Sheikh Suleiman bin Mbwana, Sheikh Shaban, Allahumma fil lahu, Sheikh Hariri, Allahumma Sheikh Muhammad Bakari bin Burhani, Allahumma fil lahu warhamhu.
mashekhe hao.
Sheikh Muhammad Suleimani, Allahumma fil lahu warhamhu. Sheikh Mnyamisi bin Sheikh Suleimani, Allahumma fil lahu warhamhu. Sheikh Abdallah Ayubu, Allahumma fil lahu warhamhu fi janna.
Tena sasa wazee.
Allahumma fil lahu warhamhu waskuna fi janna. Allahumma fil lahu warhamhu waskuna fi janna. Allahumma fil lahu warhamhu waskuna fi janna. Allahumma fil lahu warhamhu. Allahumma fil lahu warhamhu waskuna fi janna. Allahumma fil lahu warhamhu waskuna fi janna. Allahumma fil lahu warhamhu waskuna. Allahumma fil lahu warhamhu waskuna fi janna. Allahumma fil lahu warhamhu. Allahumma fil lahu warhamhu waskuna fi janna. Allahumma fil lahu warhamhu waskuna fi janna. Allahumma fil lahu warhamhu waskuna fi janna. Allahumma fil lahu warhamhu. Allahumma fil lahu warhamhu waskuna fi janna. Allahumma fil lahu warhamhu waskuna. Allahumma fil lahu warhamhu waskuna. Allahumma fil lahu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma wasil ilaihim saba dhalika. Allahumma wasil ilaihim saba dhalika. Allahumma wasil ilaihim saba dhalika. Waj'al thaba dhalika fi dar lahu minan nar wa jami'a anwa'il adhab. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum walil muslimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ahyina hayata su'adai wa amitna mauta su'adai wa anzilna manazila su'adai wa alhiqna fi niyyati wal amal wal darajati bi su'adai bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.